Mkoani Songwe, wilaya ya Momba, wanafunzi 194 wa shule ya msingi na shule ya sekondari wamepewa ujauzito ndani ya mwezi mmoja. Wanafunzi wa shule ya msingi na sekondari 194 wamebainika kuwa na ujauzito na kushindwa kuendelea na masomo wilayani Momba. Mkuu wa mkoa Daniel Chongolo amesema hayo wakati akizungumza na wananchi katika kijiji cha Chiwanda na kueleza amemwagiza mkuu wa wilaya ya Momba Kenani Kihongosi kuwatafuta na kuwachukulia hatua kali waliowabebesha ujauzito wanafunzi hao wenye chini ya umri wa miaka 18 na waliopo ngazi ya shule ya msingi na sekondari. Pia ameagiza mtendaji wa kata ya Nkamano, mwenyekiti wa kijiji cha Chiwanda kutokubali kumaliza masuala hayo kienyeji, akiwataka watoe ushirikiano kwa jeshi la polisi na kuweza kuwachukulia hatua wale wote ambao wamehusika katika kuwapatia ujauzito wanafunzi hao wa shule ya msingi na wengine wa shule za sekondari 194 katika wilaya ya Momba. Kumbuka, serikali iliruhusu wajawazito waweze kujifungua na kurejea kuendelea na masomo. Hatari inazidi kuwa, imagine wanafunzi 194 kwa mwezi kupata ujauzito. Hili ni janga kubwa kwa taifa, lina athari kubwa kwa maendeleo ya elimu ya Tanzania.